Harmonize amejibu kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya kwa kuweka picha kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akawa ameambatanisha wimbo wa Ibra Copy and Paste. Katika story iliyopita nimekueleza kwamba ni kama anatuma ishara kumwambia Harmonize kwamba yako wapi sasa yale ambayo yalitokea kwako na mimi, na wewe vile vile ametokea kwa msanii wako Ibra. Sasa Harmonize amescreenshot hiyo post alafu akaziba sura yake na akaweka kwenye Insta story, alafu ameandika asiyekubali kupitwa sasa hilo ili mradi aonekane kamchukua yeye dogo, akaweka emoji ya kucheka. Hata umkatae vipi king'ang'a kama hakulipwa 600m vile, hapendi kabisa kaka mkubwa Swahili Singer, akaweka emoji hiyo ya kudharau. Ukichanganya na chaka tu chaka yake ya Tarime haikutrend, na kuweka emoji ya kucheka. Sasa hapa kampiga madongo kadhaa. La kwanza ni hilo kwamba yani Diamond alichokifanya ni kama vile anataka aoneshe umma kwamba mimi nimemchukua huyu Ibra na nini, unajua. Alafu kingine anamuita Swahili Singer kwamba yeye ni mwimbaji wa Kiswahili Swahili, unajua eh? Na vile vile amempiga dongo kwamba hivi karibuni Diamond, WCB na media yake walipokwenda Tarime walifanya ile show, na anasema kwamba pamoja na hivyo haikufana. Anamkejeli kwamba ile show ni show za chaka tu chaka kama ambazo anazifanyaga Best Nasso. Nilitarajia kwamba siku ile alipokutana kule Zanzibar alafu akapeana hug kidogo na nini kwenye Trace Awards, mambo yatakuwa yameisha. Sasa kumbe naona bado vijembe vinaendelea.
Silent Ocean Air Cargo kutoka Marekani na Uturuki. Sasa mizigo yako inakufikia kwa uharaka, usalama na unafuu. Siku zote tunajali muda wako. Wasiliana nasi kwa namba 076 813 813.